Ni msanii.
Unajua kila taifa lina utamaduni wake. Sisi Tanzania inawezekana tunaheshimu sana mwezi na tunaheshimu sana tamaduni za dini ya Kiislamu. Unaelewa? Na sasa ubaya zaidi sasa hivi na wanamuziki, muziki unafika mbali. Umeelewa? Na ukishakuwa mwanamuziki, ukishakuwa kioo cha jamii, haitakiwi uwe na matabaka. Umeelewa? Alafu mtu kama Diamond kashafika level nyingine, umeelewa? Kwa hiyo kuna nchi tofauti wanamhitaji. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana wale hawajui zaidi kuhusu namna ya heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanamtaka Diamond. Na Diamond labda biashara yake hafanyi pia na Waislamu. Umeelewa? Labda nyuma yake hawana watu waliowekeza wanajua imani ya Uislamu. Umeelewa? Wao wako zaidi kibusiness. Kwa hiyo yule sio kosa lake. Inawezekana yeye kaenda kule kawaburudisha na ni usiku, lakini kama aliza karudi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi sana kujaji pia kutokana na yeye sasa hivi ni mwanamuziki wa internet, yuko international. Kwa hiyo ushaambiwa international, unaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu na imani yake, watu tofauti tofauti. Kuna wengine hawana dini, utakuta wametia hela zao. Kwa hiyo sio jambo la kulizungumzia sana na sio jambo la kumwattack sana.
Sawa, lakini jambo zuri zaidi, watu wamefurahi kuona Diamond ndo msanii pekee ambaye amelipwa gharama kubwa kuliko hata Davido. Hii inakuwa inaleta picha gani kwenye game ya Bongo Flava?
Yeye thamani yake amezidi kuifanya kuwa kubwa. Na inaleta picha nzuri kwetu kwa sababu kama yeye leo anachukuliwa kwa gharama kubwa hivyo, ina maana hata sisi wengine tujipange, inawezekana sisi tukaja kuchukuliwa pia. Umeelewa? Kwa hiyo inatupa moyo wanamuziki ambao tupo tunamwangalia na tunatamani kufika level ambazo alizofika yeye. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, siwezi kuongea vibaya wala siwezi kusema jambo zuri sana, anatuwakilisha vizuri.
Shatta Wale hajazingua kurudisha hela kwamba kuona amelipwa dau dogo kuliko Diamond.
Sasa mimi sijui, sijajua wao wenyewe kwa namna yao wenyewe, mimi sijui kikweli.
Hivyo ukigundua msanii mwenzako amelipwa dau kubwa kuliko wewe, let's say, alafu ukiangalia kwenye nchi yako, unaweza kurudisha gharama uliolipwa.
Na unagunduaje? Unagundua kwa sababu malipo ni siri ya mtu mwenyewe. Mimi sidhani hapo kama kuna ukweli wote. Kuna namna tu ya mambo ya story story, kwenye kila jambo kuna story. Sijui kwa sababu hapa leo kwenye tumekuja kufutari, kuna story zingine hapa zikaanzika baada ya kuja kumwalikwa futari. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, Komando, lakini ningependa kuuliza ili hata mashabiki wenda wanauliza. Mnakwama wapi? Tuliweza kuona mmeweza kufanya mpaka collab na Wizkid, ambapo ilikuwa ni bado tu kidogo muweze kuliachia lile dude kipindi kile cha nyuma wa Makomando wa Moto. Hii nguvu inashindikana vipi tena kurudi kwenye game ya sasa hivi?
Japokuwa ilikuwa soma alipake jamani, wewe umefunga kweli wewe ndugu yangu, kwanza unatafuna bigiji. Ndio maana unapata nguvu. Okay.
Hasana style shehe, hujasikia hapo
Sawa, okay, sawa, nimekuelewa. Hiyo ni iko ndani ya panzia. Sio nje ya panzia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika mafanikio. Unapokimbizana na mafanikio, wewe una malengo fulani, unataka ufike sehemu fulani, lakini kuna vitu fulani vikakukwamisha. Umeelewa? Kuna vile vitu ambavyo vinaweza kukwamisha ukaviongelea, ukaviweka hadharani public, lakini kuna vitu ambavyo hauviwezi kuviweka hadharani.
hadharani.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hapa mpaka sasa hivi mnaniona, mnaiona Makomando, nyinyi shukuruni Mungu, tupo na tunaendelea tukuwepo. Kwa hiyo mengine ni tuyaache tu ambayo yaliyosababisha kwa nini mpaka sasa hivi picha ambayo nyinyi mnayotuona sisi hatujafika hapo mnapopataka nyinyi, lakini kuna vitu ambavyo tu vimeendelea, lakini sio vilikuwa ndani ya, yani sio nje ya uwezo wetu. Yeah.